Daktari bingwa Benjamin Mkapa au aende Muhimbili ama aende Moi. Sasa yote hii na gharama zake za usafiri na gharama zingine zinaondoka, unakuja Morogoro, unakutana na mabingwa hawa katika hizo siku 5 zilizokuwepo. Na nawashukuru wao wenyewe wamekuja na wamekuja wamejiandaa kufanya upasuaji hapa hapa. Lakini kama ikitokea kwamba wanahitaji kwenda mbele zaidi, basi wao watajua namna ya kufanya kwa ajili ya kujiandikisha. Jiandikisha, una hizo tarehe, unasema unatoka wapi na una shida gani, unataka kumuona mgonjwa kwa ajili ya shida gani, kumuona daktari bingwa kwa ajili ya shida gani. 0683435656 BT 0783658931. Muda wa kuanza kuona wagonjwa ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10, si ndio? Saa 10 jioni. Tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 5 days. Saa 2 siku 5, saa 2 mpaka saa 10. Huu ni utaratibu wa kwanza kujisajili. Utaratibu wa pili ni kuwapitia kwa wakuu wa wilaya moja kwa moja. Mnajiandikisha kwa wakuu wa wilaya, wao kule ndio watatengeneza mawasiliano ya kuwaleta moja kwa moja kupitia mfumo wao wa wakuu wa wilaya, ambao nadhani Shaka ameuelezea, sijui kama ameuelezea au utauelezea. Naomba taasisi zote, kwa maana vyombo vyote vya media, kwa maana TV, radio, print media, social media, naomba mtusaidie sana kutangaza hili jambo. It's a very rare opportunity. Na nawashukuru wenzangu wa kanda ya Ziwa na Kaskazini wanaanza leo. Sisi hizi siku 6 7 ambazo ziko hapa zinatupa nafasi ya wananchi wengi kupata kutangaziwa ili kuwafikishia taarifa hili jambo.
Katika mkoa wa Morogoro hawatapungua 54 katika fani hizo mbalimbali, lakini pia watakuwepo hapa kwa siku 5 na kutakuwepo na unafuu wa gharama. Na madaktari bingwa hawa kambi au maeneo ya tukio ni Morogoro, lakini wanatoka katika mikoa minne nje ya Morogoro ambao ni Dodoma, Pwani, Iringa na Singida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo kubwa la kambi hii kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma hii kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro, lakini kwa mikoa au halmashauri zinazozunguka halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Lakini pia tunategemea kutoa ujuzi kwa madaktari walioko katika eneo la tukio, lakini kikubwa zaidi tunategemea kuwafahamisha na kuwajuza wananchi juu ya matatizo ya msingi ya kiafya ambayo yanatibika na ambayo yanahitaji ushauri wa ziada katika kipindi hicho. Lakini kipekee ni kutangaza pia investment au huduma za afya zilivyoboreka katika mkoa wetu na mikoa ya jirani.
Takriban mpaka sasa madaktari bingwa 56 wamekwisha confirm kwenye orodha yetu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwamba watashiriki katika kambi hii kubwa ya madaktari bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo sisi kama mkoa wa Morogoro tumepata neema ya kuwa host wa kambi hii kubwa, na itafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 5. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro imekwisha kuandaa eneo maalum ambako kambi hii itafanyika, ni katika jengo letu jipya la magonjwa ya nje, outpatient department. Lakini pia kwa zile fani za kibingwa ambazo zinahitaji vifaa maalum kama madaktari bingwa wa macho watafanyia kambi hii katika eneo la kliniki za macho ambalo liko ndani ya hospitali hii. Lakini pia kuna madaktari bingwa wa pua, koo na masikio ambao tuna hospitali yako ya rufaa mkoa wa Morogoro ina kitu tunaita ENT Tower.
Wale madaktari bingwa watakuwa wanafanyia kule kwenye ile kliniki ambapo wanaweza kuchunguza mtu yeyote mwenye shida za pua, koo na masikio. Kwa hiyo watakuwa wanakaa kule. Kwa wastani wa kila fani ya kibingwa itakuwa na madaktari bingwa wanne, ambao pia madaktari bingwa wale wanaohusika na fani za upasuaji watakuwa wana uwezo wa kuona wagonjwa wa upasuaji na kuschedule surgeries, na tunategemea kufanya surgeries katika kambi hii. Jumla ya surgery angalau 100 tunategemea kuzifanya ndani ya wiki hii, lakini pia tunatarajia kuona wagonjwa wasiopungua 2000 katika wiki hiyo.